Alexander TV for professional update.
Bwana Yesu asifiwe kwa wote. Okay, nashukuru sana kwa TV zangu kuja hapa, nimekubali mwaliko wangu, nimewaalika na mmefika. Kabla ya yote nijitambulishe, mimi naitwa Deo Ozolike na ukipenda wananiita Dom, CEO wa Emblems of God. Okay, kabla ya yote niwashukuru management wangu ambaye ni Huseni na Etienne Fwanga. Asante sana pamoja na kundi zima ya Emblems of God. Ya ndugu zangu, naomba niwaambie tu albamu yangu mimi pamoja na Mwaliasha ipo tayari, imekamilika na siku sio nyingi hapa hivi tunaenda kuzindua. Tunaenda kuzindua albamu yetu hiyo nzuri sana. Ya niseme kwa wote ambao anataka aliko amtafute Hussein Fislekia au ukipenda unitafuta mimi hapa au mtafute mtu yoyote yule ambaye anahusika na Emblems of God. Na pia aliko zinapatikana kwa The Victory. Ya unaweza ukafollow nani wao pale, kiongozi wao, namuulizia aliko, utaipata kwa urahisi. Okay, albamu yangu mimi na Mwaliasha ni albamu ambayo yani kwa mtazamo wangu mimi kama mimi naona ni albamu kubwa sana, ila ina nyimbo chache tu, ina nyimbo 10, ila ni albamu ambayo mimi binafsi nimeandaa vizuri na sitaki kuongea sana kwa sababu ya kesho anajua Mungu. Okay? Okay, nahisi ndio hivyo ndugu zangu. Kama mkao wa kula, na siku hizi tu nitaachia wimbo mmoja kati ya nyimbo zangu, na isitoshi siku hizi nitatolea listi track zote za album, utaziona pale, na mengine yatajiri baada ya kila kitu kupita. Asanteni sana.
Album inaitwaje?
Albamu ya albamu yangu naitwa Bendera ya Ushindi. Ya Bendera ya Ushindi ndio jina la albamu yangu.
Na kwenye album labda utakuwa umeshirikisha wasanii kama ngapi?
Kwenye albamu nimeshirikisha wasanii takriban watano. Ya akiwemo Rabirapa nimemshirikisha mle. Okay, kuna Serious Gospel nimewashirikisha, kuna LOJ nimewashirikisha pia, kuna LOJ Etienne Fwanga, sorry, kuna Etienne Fwanga nimemshirikisha kwenye albamu hiyo.
Okay, unapozungumza kuwa itakuja soon, ni kama vile mashabiki watarajie itakuwa out lini na itapatikana kwenye channel gani?
Yap, channel ambayo itapatikana albamu nzima, kuna channel mpya ambayo tumefungua ya Emblems of God, na pia kuna channel ambayo inaitwa Deo Ozolike, ila ambao mtarajie sana kupata nyimbo hizi ni channel ya Emblems of God. Yap.
Kwa hiyo inatarajiwa kuwa out lini? Kama tarehe ngapi?
Yap, uzinduzi wangu mimi naufanya tarehe 30 mwezi huu wa 12. Tarehe 30 mwezi wa 12, na itakuwa Ijumaa. Yap.
Okay, ulizungumza kuwa aliko zinapatikana kwa washikaji fulani, lakini labda kwa upande wa aliko, ili kupata aliko kuna chochote kile ambacho kinafanyika kama vile mchango kwako?
Amna.
Amna.
Hakuna mchango wowote kabla ya sherehe. Ila tu ukipewa aliko uje ujiandae na zawadi yako, yani 5,000 kupanda. Moyo wako sasa hapo. Yeah.
Ina maana mtu akija kwa mfano bila 5,000 lakini anapewa aliko, anakuwa anaingia fresh.
Yani hapo kwanza itakuwa imenikosti sana. Kwa sababu mimi kwenye aliko naandika kwamba uje tafadhali sana, uje na mchango wako kuanzia shilingi 5,000 kuendelea. Sasa hapo ni moyo wako. Sasa hapo kama unaona labda utopata hizo hela bora uache tu kuja.
Tangaza injili watu wasizuiwe. Unawapa kipaumbele maskini pia.
Amna.
Lakini pia kwa upande wa uzinduzi wenyewe, labda tegemee kuwaona wasanii kama gani huko tofauti na hao ambao umewashiriki?
Wasanii wa gospel eh? Ya nitatoa aliko kwa wasanii wote wa gospel, ila sijui kama wote watafika au la, ila wote nitawapa aliko mimi.
Chukulia mfano wa wasanii wawili au watatu ambao umealika ambao hawajaonekana kwenye album.
Ya kuna Pokele George atakuwepo na wengine kibao tu ambao labda majina yao mimi siyakariri sana. Ya.
Lakini pia kabisa, kipi kinaweza kikawa sababu labda ya kutokumshirikisha msanii wa kike kwenye album?
Unajua kwanza mimi hapa naenda na program. Niliona mimi niko na Asha anatosha pale kwa wasanii wote wa kike. Kwa hiyo sikuona umuhimu sana kumshirikisha mtu mwingine wa kike pale, kwa sababu niko na Asha.
Kwa pale kuna mmoja tu.
Ya msanii wangu Asha ndo tunaandaa naye albamu hii kuanzia mwanzo hadi mwisho, niko naye. Ya.
Kidogo labda na sauti ya Asha inasikika kwa nyimbo kama ngapi hizo idadi ya
Yaani sauti ya Asha nasikia katika ngoma zote ambazo ziko kwenye albamu. Yaani mimi na yeye ndo albamu yetu yo. Yaani kwa pamoja.
Na kidogo labda tungefahamu collab ambayo utakuwa umemshirikisha Etienne Fanga ilifanyika kabla hajaenda Marekani au baada ya?
Yaani wimbo mwenyewe ukisikia tu hapo utasema ah, alikuwa ameshaenda. Ila ni kweli alikuwa ameshaenda. Na tumefanya naye iko huko Marekani huko.
Lakini pia albamu inabeba kama video ngapi hivi mpaka sasa?
Video kwa sasa ina video 4. Ya, ina video 4 na hapa suni tu nitachia video moja kabla ya uzinduzi wenyewe.
Tumezoea kuona Emblems of God inafanya kazi na Director Spy. Kwa wakati huu labda tutegemee kuona kitu tofauti kwa upande wa madirector au ni yule yule?
Kwa upande huu Spy yupo sana na si mwenyewe tu, pia tutafanya na King Soloko ambaye ni producer kutoka Dar es Salaam huko. Ya, tutakuwa naye, tutafanya naye.
Producer wa muziki au ni director wa muziki?
Ni director of shoot and producer. Ya.
Kwa nadhani kwa upande wetu wa hapa nyumbani director ambaye amehusika kwa asilimia kubwa ni Spy.
Ya, ni Spy Mkorofi hapa.
Hivi kwa upande wako wewe binafsi katika ngoma za gospel, naona Spy ana utofauti gani na madirector wengine?
Unajua bro, mtu ukipenda kitu ndo hivyo tu. Spy hana utofauti na wengine, ila mimi napenda sana kufanya na Spy kwa sababu nakubali sana kazi yake anayofanya. Ila yeye na wengine ni kama sawa tu, ila kuna viwango tofauti vinazidiana. Ya, ila Spy yuko vizuri sana katika maproducer wote, ila kazi naona kama ni moja tu kwa sababu wote wanashoot.
Okay, tukichukulia mfano wa kurekodi wimbo kwa hapa kwetu, tumezoea kuwaona wasanii wengi sana wa gospel wanakuwa wanatoka labda kwa location labda anaweza akatokea Mwanza kaenda sehemu nyingine labda kurekodi na kushuti video, lakini kwa upande wenu ni tofauti kabisa, hususan kwa upande wa shooting. Lakini pia tukitoka sasa kwenye audio, audio zote zitakuwa zimefanyika humu humu camp au kuna zingine ambazo labda mtakuwa mmerekodi?
No, Emblems of God tunafanya mambo yetu hapa hapa hivi. Yaani kila kitu ya kidogo kuna tofauti kwenye shooting tu. Kuna video za humu kambini na kuna video zingine za nje. Ya, ila audio zote ni hapa hapa kwetu. Ya, niwashukuru wote ambao wamenifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Niko na Alexander TV pamoja na King Villa TV. Respect sana wakuu wangu. Nawaaminia sana, naomba support yenu katika kazi yangu na kwenda kuifanya uzinduzi wangu hapa mimi na Mwaliasha. Tunaomba support yenu tafadhali. Ya, asante.
Alexander TV for professional update.